Poa sana, niko proud na jamaa, congratulations kwa Harmonize na timu yake nzima na management yake nzima ya Konde Gang. Ni kitu kikubwa na wanafungua mianya ya watu wengi na kuonyesha mwanga wa watu wengine, hata kuwa inspire kuingia kwenye hii market ya kutoa album na nini na nini.
Ndio.
Yeah.
Ni albamu yake ina zaidi ya nyimbo 18. Ni nyimbo gani ambazo wewe zimekubamba sana?
Acha bado sijasikia
Hujasikia hata moja bro?
kwenye album yake, maybe zile ambazo zishawahi kutoka mwanzo, lakini hizi mpya bado sijazisikia kwa sababu sikupata hiyo time ya kuingia ku stream.
Okay, na unaonaje kwa sababu hatujazoea wasanii wengi wanapotoa album wanakuwa tayari wamesha release kwenye networks, social media, lakini Harmonize yani ndio hivyo hatujazisikia.
But yeah.
Wewe unazungumziaje hii swala?
Yani kwa sababu si ndo ana launch leo, baada ya hapa si ndo watu watazisikia nyimbo. Kwa hiyo tusubiri tu, lakini mimi najua itakuwa ni album kubwa na itakuwa ina nyimbo kali kwa sababu hata ukiangalia collaborations, featurings ambazo kafanya mule, watu ambao kafanya nao, producers, utajua kabisa itakuwa ni album ambayo itakuwa ina vigezo vilivyokamilika.
Okay.
Yeah. Yes, ndio tumetoa Nimekoma juzi, si ndio? Tumetoa Nimekoma tangu 2018 mimi sijawahi kutoa project yoyote. Ndio tumetoa Nimekoma juzi na video inatoka kesho asubuhi. Kwa hiyo yani 2020 ndio tumerudi rasmi kwenye kazi. Na mimi na promise pia watu this year nitatoa album December.
Okay.
Yeah.
Kwa nini ulikuwa umepoa sana bro? Shida nini? Muda mrefu sana.
Kujipanga tu, hamna shida. Sometimes unakaa kimya, unaandaa product nzuri, unaandaa nyimbo ambazo zinakuwa zina vigezo vilivyokamilika, nyimbo zenye quality nzuri, video nzuri. Kwa sababu muziki umekuwa ni ushindani, hutaki kufanya tu kama unafanya, unatakiwa kufanya kama mtu ambaye unaingia kwenye ushindani.
Neno moja kwa Harmonize kuhusiana na hili la
Congratulations Harmonize, Mungu awabariki, kila kitu chake kiende sawa na watu wataipokea vizuri kwa sababu jamaa mkali.
Tumefurahi pia umekuja na shemeji, lakini tulitegemea labda shemeji atakuwa na ujauzito hivi, inakuwaje sasa hapo?
Mwakani wanangu.
Shemeji wewe unalizungumziaje hilo? Vipi mwakani au?